Wakaniita kwenye kikao cha kamati ya maadili. Nikaenda na wanasheria wangu, tukafika pale, wanasheria wangu wakasema hatuwezi kuendelea na hii kesi, kwanza tuna mapingamizi mawili. La kwanza, kwa mujibu wa sheria za nchi, TFF haina haki ya kushtaki wala kushtakiwa. Aidha ashtaki Karia mwenyewe au baraza la wadhamini on behalf of TFF, bila hata kusikiliza, kwa sababu nilikuwepo ndani. Hawakutaka hata ili hata kutaka kujadili. Wakasema hatuwezi, tuna TFF wana mamlaka, secretariat ina mamlaka. Kaambia haiwezekani. Wakabishana kisheria pale, kwa sababu wakaamua wao kamati, wakasema tunalitupilia mbali. Wakaweka pingamizi la pili, wakaambia kwa mujibu wa sheria za nchi na kwa mujibu wa baraza la michezo la taifa, vyama vya michezo, vyama shiriki vya michezo nchini vinapaswa kusajili katiba zao na kanuni zao zikiwemo za uchaguzi, kanuni za nidhamu, kanuni za maadili na kanuni nyingine. Kanuni hii ambayo inakwenda kukaa mnataka kuitumia haijasajiliwa kwa msajili wa vilabu, msajili wa vyama vya michezo na vilabu nchini. Hamna haki, kwa sababu ili iweze kutumika, ili iwe na hadhi na haki ya kutumika, lazima iwe registered. Kanuni hii haijasajiliwa. Wakasema basi tunatoa siku kadhaa mpaka tarehe 20 nadhani walisema tutasikiliza pingamizi hili, lakini na siku hiyo hiyo tutasikiliza kesi ya msingi. Wanasheria wakaambia mtawezaje siku hiyo hiyo? Yaani pingamizi hili hamjatupa hukumu yake, mnawezaje kusema kesi itasikilizwa siku hiyo? Je, kama pingamizi letu litapita? Wakasema hiyo sio jukumu lenu, sisi siku hiyo hiyo tutasikiliza kesi. Nitakuja baadaye hapa kwenye swala hili la kanuni, lakini nataka kueleza mchakato ulivyokuwa. Mungu hakuniamsha vizuri sana kiafya wiki iliyoko. Sio mbaya sana, lakini sikuwa vizuri, sikuwa stable. Na kama mnakumbuka press yangu ya mwisho nilofanya pale Salamanda, niliomba kidogo kuwe na utulivu zaidi, kwa sababu nikamwambia sauti yangu haiko vizuri, mafua na nini. Na kweli nilibanwa kweli kweli last week. Jumatatu sikulala vizuri. Jumanne asubuhi nikaamkia Temeke, ambapo mnafahamu babangu anaishi huko. Lakini hali njiani ilikuwa mbaya kweli. Nikiwa kule nasema ngoja niende hospitali. Niko Temeke, basi acha niende hospitali. Kafika Temeke hospitali, daktari wakanipima, wakasema mzee, wewe bwana huna malaria, huna typhoid, mafua tu yamekubana na kifua, lakini inaonekana una uchovu sana kwenye mwili wako, inawezekana upumziki, tukuandikia idea ya kupumzika ya siku 3 na kutofanya kazi ngumu kwa muda wa kama siku 5-6 hivi. Atakupa painkiller hapa na dawa za kulala. Sasa mimi leo nina kesi, nimeitwa TFF. Akasema sawa, pelekee hii, sisi tungekushauri kwa mujibu wa utaalamu wetu upate mapumziko. Nikawapigia mawakili wangu, nikawapelekea, wakaiwasilisha document halali ya hospitali ya Temeke. Unajua what has happened?
Hiyo walihusisha kabla ya kesi yenyewe. Wakati huo washatupa ile pingamizi letu. Wakasema pingamizi hilo sio halali kwa sababu kinachotakiwa kisajiliwe ni katiba tu. Na hata kwenye maelezo yake mlimsikia mwenyekiti anasema kanuni hazipaswi kusajiliwa kila mwaka. Yaani kwamba TFF wanayo nguvu ya kwamba kila mwaka kutengeneza kanuni za hata kuonea watu na kudhulumu watu, alafu zisajiliwe na msajili wala baraza. Wamejipa hiyo nguvu kwamba mnaweza mkatengeneza kanuni hata za kunyonga watu hivi, lakini kwa sababu mnasema nyinyi hazitakiwi kusajiliwe, ni halali. Wakati sheria ya nchi, na mkenda kwenye ofisi za baraza pale kwa msajili, bango lile nje pale National Assembly mnaliona linasema kabisa kuepuka migogoro lazima msajili katiba zenu na kanuni, tena nazitaja very clear za maadili, nidhamu, uchaguzi, sheria ya nchi. Baraza liko kwa mujibu wa sheria ya nchi ya mwaka 67. Lakini juzi mwenyekiti kwa mbwembwe kabisa anasema hatuwajibiki kusajili na kanuni, na wakakataa, wakatupa ile pingamizi na hii barua wakasema hatuitambui. Haji anakaa Masaki, hoja yao waliowaambia mawakili, hana hadhi ya kutibiwa Temeke Hospital. Can you imagine? Can you imagine? Yaani mimi nina hadhi gani mimi? Mimi mtoto wa Uswahilini unaniambia sina hadhi ya kutibiwa Temeke hospitali? Wanaotibiwa pale kina nani, mimi nani? Atoke hospitali zote huko. Wanasahau hata mzee wangu anakaa Temeke. Na wanasahau mimi ni Mtanzania wa kawaida kama viongozi wakubwa kabisa. Niliona hata mama yetu mke wa rais aliyopita alitibiwa sio Haji pale. Mimi nani? Wakaikataa hii barua, na siku walosoma kwa mbwembwe hukumu yangu wakasema eti nilisema kwamba mimi nimelazwa. Hakuna mahali kokote palipoonyeshwa mimi nilikuwa admission. Na mawakili walieleza very clear, lakini katika kunichafua, kuonyesha mimi ni mtu wa hovyo hivi, wakasema mimi eti niliwaambia nimelazwa. Wakaikataa kata kata. Hospitali ya Temeke inayotambuliwa wakaikataa barua, supporting document ya hospital, ambapo hata mahakama za kawaida huwa wanakubali pale panapokuwa na ugonjwa, lakini wao wakajipa na jukumu la kuichunguza mpaka hospitali, wakasema tutachunguza uhalali. Can you imagine? Yaani mshakuwa na nguvu ya kuchunguza mpaka vyombo vingine. Wakasoma hukumu yao kwa mbwembwe sana, lakini bila confidence, kwa sababu walijua nini wanafanya. Unaweza ukasoma kwa mbwembwe sana, wakazitaja mpaka pakti ya sigara. Wewe unajiuliza pakti ya sigara, yani hata ukiconnect, yani haikuwa hata na logic, ni kunidhalilisha tu, nia ni kunifedhehesha tu, nia ni kuharibu tu reputation yangu. Sigara, embassy inalipa kodi, lakini unataka kuionyesha jamii mimi ni mtu wa hovyo, nilikwenda na sigara hivi kama vile nimeenda na bangi hivi, bila kujali huyu mtu ana familia, bila kujali huyu mtu ana wafuasi, washabiki wa klabu yake, wanachama, bila kujali huyu mtu ni brand ambassador wa zaidi ya makampuni 9 makubwa ya nchi hii, bila kujali hata mchango wangu mdogo kwenye football ya nchi hii. Wakaisoma hukumu yenye iliyojaa chuki. Kwanza kutakuamini nyinyi mashahidi ndio mnakuwepo kwenye press conference. TFF hawana kawaida ya kukamata press conference. Press conference zinafanyika katika matukio mengine. Ni mara chache mno kuona kamati ya maadili inakwenda kwenye public Wanatoaga tu press release, lakini wamekwenda kwenye press conference, wote wamekaa pale. Umaalumu huo wa kukataa document halali ya hospitali, yani haki ya msingi ya mlalamikiwa, ile natural justice ya kupata nafasi ya kujitetea na kuelezea jinsi mwenendo ulivyokuwa washauri, pia nilinyimwa. Kukataa document wameninyima, wakasema unajua aliwasilisha kwa sasa kwa nini mliniita basi? Haki hata kujitetea, uharaka huo wa nini? Mmeambiwa siku 3 huyu mtu anamaliza, si basi? Mbona kuna kesi nyingi hamjazisikiliza mpaka leo? Kilichoniumiza katika judgment wanasema eti mimi nilitoka nikenda pale kutamba kwamba hapa hamtoki hapa tena, wakaanza no doubt. Nasikia nini? Yaani jamani, wakuu wa mikoa walikuwepo, mawaziri walikuwepo, wakuu wa wilaya walikuwepo, marasi walikuwepo, viongozi wa polisi walikuwepo, wa usalama walikuwepo. Yaani mimi nitoke nikatambe pale nikatukane alafu waniache?
Karibu TechFix Tanzania Limited kwa suluhu za matatizo ya saketi ya simu IC, Integrated Circuit na ubadilishaji wa vifaa vyote vya simu, phone accessories replacement, kama betri, kamera za mbele na nyuma, vioo vya simu vya mbele na nyuma na mikanda ya simu. Hakuna janja janja kwenye utengenezaji wa IC, sakiti ya simu, kwani tunatumia teknolojia ya kompyuta kutambua tatizo na kutengeneza simu. Karibu ofisini kwetu Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya pili, ofisi namba 224, au wasiliana nasi kupitia nambari 0754690690 au 0687169333. Website, Instagram na Facebook andika TechFix Tanzania au WhatsApp namba 0629072046.